Hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni kitofauti sana ndio siku ya leo. Leo nimekutana na Chocolate, naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shule ambayo ipo, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho pengine mimi na wewe tutakuwa tulikuwa tukifahamu kama umbea kutoka kwa wauni mtaani. Habari ya kwako?
Salama.
Kama kaa.
Kama kawa.
Leo naishi na mke wa producer au naishi na mpenzi wa producer?
Leo unaishi na mimi kama mimi.
Sasa hivi umejiondoa kwa upande wa producer mwenyewe ambaye ni Spade.
Jamani, mimi hao maswala msiniulize. Mimi sitaki hata kuiongelea. Jamani, nyie mshangae kwanza, long time nimekaa zangu kimya, sitaki zangu mbambamba. Kwa ni hivyo tu. Vitu vingine mvipe macho.
Kwa maana kwamba utakaji tena kumzungumzia hata kwa lolote.
Sasa mimi nimzungumzie kwa nini? Sioni sababu ya kumuongelea kwa kitu chochote kile. Kwa kuna vitu vingine mtu akishaamua kukaa zake kimya hataki kuongea chochote, mnamwacha.
Kwa maana kwamba yeye pia sio mtu ambaye labda ana nafasi kwako.
Sio hivyo, maana nakumbuka kama ilifikia tu anakuwa anamuongelea sana kutokana na issue ya Kizoboi ndio ilonifanya niwe muwazi. Ya, lakini sio kwamba ilikuwaga ni ndidhamiria kuweka issue wazi kati ya mimi na yeye. Ya, kwa hiyo ilikuwa ndio nikasema sababu ilikuwa ni issue ya Kizoboi, ilikuwa imekuja viral vibaya. Yaani ilikuwa imekuja vibaya kiasi cha kwamba ingeniharibia mambo yangu mengi. Kwa hiyo ndio maana nikaonaga niwe muwazi kuanzia kipindi hicho, niaweke wazi mahusiano yangu, lakini haiwezi ikawa sababu ya mimi niendelee kuiongelea. Ya, kwa hiyo kama bado tunaendelea sijui, kama tushaga achana sijui, kama nini kinaendelea, kama kuna nini, kama kimetokea nini. Kwa hiyo siwezi kuongea kitu chochote tena.
Mpaka sasa hujui kama upo kwenye mahusiano au haupo.
Yaani mimi kama mimi naweza nikasema nipo, lakini siwezi kuyadadavua vizuri mahusiano yangu yakoje, naendeleaje ama imekuwaje. Yeah.
Hivi labda ni vibaya au ni vizuri mtu kuwa proud na mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano?
Ni vizuri pia na ni vibaya, kwa sababu mfano mfupi sawa na mfano ambao ulio hai ilikuwa ni ile issue ya nanili ya Singomaza na mpenzi wake. By the way nyote mliona kilichotokea pale. Yeah.
Kwa ni kama unajivunia mtu fulani hivi ambaye kesho au kesho kutwa anaweza akaja kukukana.
Sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo kwa sababu nilimtambulishaga. Yeah, nilimtambulishaga rasmi tena kwenye issue ile ya Kizoboi ndio ilosababisha mimi mpaka naweka mahusiano yangu wazi. Lakini kama mlivyoona sio kwamba aliongea kitu kibaya. Labda kama alipendezwa na kama hakupendezwa ni kwa upande wake yeye, ilikuwa moyoni mwake. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo nzuri, mimi nilipenda. Japo nilifanya vile pia sikumwambia. Yeah, sikumwambia.
Sisi sasa kama watu ambao labda hawakuwahi kukutana na hiyo video au kusikia chochote ambacho labda utakuwa umekizungumza kuhusiana na mahusiano yako, tunaichukulia vipi? Labda ameshawahi labda angalau kujivunia kuwa na wewe au bado? Natamani kufahamu kwa upande wako, maana wewe ndio unaishi na unaona vitu ambavyo vinakuwa vinajitokea.
Mimi sio mfuatiliaji sana wa nanili wa masuala ya interview nini, na si naweza nikasema niishi kuonaga interview yake moja tu. Sifuatiliagi sana ma interview.
Anakuzungumzia
Kwa hiyo mimi naangaliaga kile kitu ambacho kinaniongelea mimi, kinachonihusu mimi ndo waga naangalia. Basi.
yeye binafsi hajawahi kukuzungumzia sehemu yoyote,
Ishi kunizungumzia lakini sijai kufuatiliaga. Vilikuwa ni vitu vya kipindi hicho. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema siwezi nikataka kuendelea kuiongelea mambo ya mimi na yeye kwa sababu yale yalienda hivyo na ilitokeaga tu niliongea kutokana na masuala ya Kizoboi ndio maana. Kwa mimi naye ni mtu ambaye sipendagi vitu vyangu viwe public sana. Kila kitu ninachokifanya mpaka kila mtu anajuaga sipendi.
lakini sasa hivi ishakuwa public au ndio unataka kuzima sasa?
Yeah. Hamna, siwezi nikazima kitu.
Kwa unamweka kwenye trend sasa hivi kidogo unataka kumshusha au?
Hamna, siwezi nikamshusha. Sema unajua nini? Kuna vitu vingine vikishaongelewa, viache viende hivyo. Sasa kuna watu wengine sijui wanakuwa gani. Mmeshaambiwa kidogo ndo mnataka kila kitu. Tuligombana mjue, tumeachana mjue, tumefanyana nini mjue jamani. Sio poa.
Sawa, natamani kufahamu kwa upande wako tu, kwa kuwa na moyo wa huruma kwa mashabiki au watu ambao wanatutazama kwa muda huu, kwa kuwapa tu ukweli real real. Hivi kati ya Chocolate na Spade Beat ni mtu gani labda ambaye anakuwa na mazoea sana ya kumzungumzia mtu mwingine, licha ya kuwa mnaweza mkawa kama wapenzi wapenda nao?
Mimi siwezi nika, yani kwa mimi kama mimi hapa nilimuongelea sana.
Yeah. Na nilimuongelea sana kutokana, naweza nikasema ile issue ya Kizoboi. Maana kuna ambao mpaka leo wanaamini mimi niliwahi kuwa mpenzi wa Kizoboi. Na ni kitu ambacho kilikuwa ni impossible. Kwa katika hali ya ile ya kujitetea kwenye macho ya watu, ili mradi wasinielewe, maana kutokana na vitu vingi tulifanya na nini na nini, nikajikuta nikaamua tu niweke wazi maisha yangu.
Sasa hivi unajutia labda kumuongelea sana?
Si amna.
Haujutii?
Sina majuto yoyote yale, kwa sababu kitu nilichokuwa nakiongea kilikuwa ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo siwezi nikasema labda nilikuwa ninajuta. Hapana, sema ambacho tu siwezi ni kuendelea kumuongelea. Hapana,
Hii inaweza kajirudia au haiwezi kajirudia kuendelea kumuongelea?
sio hivyo. Mimi nasema siwezi kuendelea kumuongelea kwa sababu nilimuongelea kwa sababu na ikatosha. Kwa hiyo niendelee kumuongelea ili iweje? Kwa wale ambao wanataka wajue tunaendeleaje, imekuwaje, wao waende wanifuatilie wenyewe nyumbani, manyumbani nyumbani huko.
Waje hapo na
Sio masuala ya kuniuliza uliza kwenye mitandao. Sitaki.
Sawa bana, ujauzito sasa hivi ni wa miezi mingapi?
Ujauzito gani?
Wa kwako?
Mimi. Mungu wangu. Jamani.
Tunaongea na wewe hapa.
Leo nimeamka vibaya leo eh. Nahisi kama sikujigeuza.
Watu wanadai sasa hivi kama Chocolate ni kama mjamzito hivi. Sijui ni wa miezi mingapi au wiki ngapi? Wewe ndio unatakiwa sasa utuambie.
Acha nicheki. Nasikia mpaka nguvu zimeisha. Sasa wao ambao wanasema waliuona wapi?
Wauni siwaga wapo waganga.
Acha cheki. Wewe. Babaki tuanze kuambiwa tuna virusi, maana hiyo hali.
Labda wanakuonaga mtaani unatematema.
Kutema mate ni kawaida, si kila mtu waga anatema mate.
Kula maembe, chumvi.
Maembe yenyewe msimu hamna. Waache hali za hivyo bwana. Mimi sisi nikaongea hicho kitu mimi mwenyewe sijui. Yaani hivyo ulivyoongea hapo na mimi ndo najua kumbe naongelewa vitu vingine ambavyo vipo tofauti na ninavyofikiria.
Kwa uhakika sio mjamzito.
Yaani mimi ndo hivyo, yani mimi sina, yani sina yani.
Sawa, kwenye mahusiano yako labda unapangaga kuja kuwa kama mke wa ngapi hivi? Ukija kuolewa na mtu ambaye labda upo naye kwenye mahusiano.
Sijawahi kufikiria hicho kitu, lakini unajua ya Mungu waga ni mengi. Na siku zote unaweza kuwa unapanga kitu, mwisho wa siku ikaja ikawa tofauti na vile unavyofikiria. By the way waga inatokea. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kile ambacho atakachopanga Mungu ndo kitakachokuwa. Ambacho hakikupangwa hakiwezi kikawa. Kwa mimi siwezi nikaongea labda naweza nikataka kuwa mke wangapi, yoyote yule, hata wanne, hata watano, nipende tu.
Lakini uhalisia kabisa wewe kama wewe unatamaniki kuja kuwa mke wa ngapi? Wa kwanza tu peke yake au mke mmoja kwenye familia ya mwanaume?
Sio mke mmoja. Unajua wenyewe wanaume nyinyi ni watu ambao mna vitu vingi. Ya, ni watu ambao mna vitu vingi. Kwa mimi naweza nirudie tena. Kile kitakachokuwa ndo hicho. Naweza nikawa mwanamke wa kwanza, akaoa mwingine, akaoa mwingine, akaoa mwingine. Unajua wenyewe mmejaliwa majaliwa ya kuoa, mko sawa. Ya, kwa hiyo hivyo yani. Nyinyi ni Waislamu.
Wanaume wote ni Waislamu.
Mimi sijui. Sasa mimi nashangaa sasa hivi nilikuwa najua labda ni Waislamu peke yao ndo wanaoaga wanawake wanne watano, lakini sasa hivi sivyo. Na Wakristo na mapasta na watu gani na watu gani, kila mtu ni mfuko wake unapomwambia. Na sasa hivi hatuangalii tena dini, kila mtu anaangalia mfuko wake. Mfuko wangu vipi? Umekaa vizuri nikiwa hata na wanne? Haina shida. Piga mimba aweka. Piga mimba anaweka. Vitu kama hivyo.
Sawa bana, natamani tuzungumze kwa machache kuhusiana labda na uhalisia wa penzi lako. Tuseme penzi, sijui tuseme mahusiano. Hivi ukitakaga kutoka kwenda sehemu kufanya kitu chochote ambacho unahisi kwamba ni cha muhimu kwako, waga unahaga au unakuwa unaomba ruhusa?
Mara nyingi nilikuwa na mazoea ya kuaga. Kwa siwezi kutoka nende sehemu sijaaga. Lakini kuna vitu vingine, kuna kile kipindi mtu anafikiaga hatua, yaani kama kuna baadhi ya vitu ulikuwa unavifanya kwa na mpenzi wako, kakitokea kitu unamwambia, kitokea kitu unamwambia. Haya, fikia hatua nikafanyaje? Nikaacha. Mimi mwenyewe ilifika roho yangu tuende na pungua inaende naacha. Sasa ubaya sasa wa mtu ukishamzoesha kitu waga ni issue. Sababu kama nilizoea kuwa namwambia nikitaka kwenda sehemu namwambia, siku ambayo sikumwambia anaanza kunifikiria vingine. Kwa hiyo hali mimi tayari ishawahi kunikuta. Kutokana na yale niliweka mazoea, kila jambo langu lazima nimwambie. Ilivyofikia hatua tumeishi tumezoeana na nini. Kwa kuna baadhi ya vitu unajua kuna yale mapenzi yanaweza yakawa yako yamenyooka, ikafikia hatua mambo yakaanza kujitokeza tokeza, mambo ya ajabu ajabu yakaanza kukufanya kama ukawa kama vile unarudi kama hatua mbili nyuma.
Ya vitu kama hivyo. Sasa na ukisharudi hatua mbili nyuma, kuna yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya, unaacha kuyafanya tena. Sasa na ukiacha yule mwenzio sasa naye anaanza kufikiria mengine. Kwa mimi hiyo situation ishi kunikuta.
Hivi kwa wanawake labda ni vizuri kuhaga au kuomba ruhusa? Kuwaomba wanaume ambao wapo nao kwenye mahusiano ruhusa.
Ni vizuri, ni kutokana na nyie mahusiano yenu yakoje. Ya, ni vizuri.
Wewe uwaga unahaga sana kuliko kuomba ruhusa. Na ukiomba ruhusa sasa ukikataliwa inakuwaje?
Mimi waga na
Kwa kitu ambacho unahisi kwamba hichi lazima nikifanye tu.
amna. Mimi nikisema nikiaga ni kama vile naomba ruhusa, kwa sababu naweza nikamwaga mimi naenda sehemu fulani akakataa. Yeah. Sasa na akikataa mimi siwezi nikaforce, kwa sababu kama yeah, yani na kama nimemwambia ina maana namsikiliza yeye.
Kuaga ni kama kutoa taarifa.
Yeah, akikubali nitaenda, akikataa basi, kwa sababu mimi pia kuna baadhi ya safari zangu niliwahi kuzihairisha kwa sababu ya hivyo. Nimeaga fulani kakataa, bwana mimi naenda sehemu fulani au nimepata issue Kigoma naenda kushuti. Sitaki uende, imeisha.
Lakini pia mtu ambaye uwaga upo naye kwenye mahusiano anakuwa anakuaga, anatoa taarifa au anaomba ruhusa kwako. Imeshawahi labda kukutokea? Mtu anaomba ruhusa, natamani niende sehemu fulani hivi mwanaume.
Hapana.
Unahisi kwa nini inakuwa ipo hivyo?
Wanaume nyewe mnaagaga. Tuzo tukaongea tu akaniambia mimi baadaye nataka niende zangu Makere au baadaye mimi nataka niende zangu wapi? Na haya vitu kama na hivyo.
Wewe hujawahi kukataa? Siondoke.
Siku
Au unahisi labda ukikataa atakuona kwamba sasa hivi ndio unataka kuji.
nataka nimpande kichwani sasa. Je, mna vitu vingi.
Kwa nini inakuwa
Sikumbuki kama nishi kukataa.
ipo? Kwa nini inakuwa ipo hivyo labda? Kwa wanaume na wanawake.
Nyo wanaume mna vitu vingi. Yaani mwanamke, lakini kuna ambao wanatii. Mwanamke akimwambia mimi nataka niende kwenye yaani upinzani ambao waga tunakuwa nao sometimes kidogo naweza nikasema ni upande wa kwenda kwenye masherehe ama sehemu za vyumba vya starehe. Kuna anaweza akaenda, lakini mimi nikawa sipendi. Nikawa sikutaka aende huko alikoenda. Ya, lakini akaenda.
Ndio kukataa.
Naweza nashindwa kumkatalia usiende. Vitu kama na hivyo. Nakuja kuangalia sina hayo mamlaka. Sina mamlaka ya kumkatalia. Mimi ni nani, hata kama ni mpenzi, lakini siwezi nikamtilia mipaka ya vitu vyake. Maana mwanaume ni mtu ambaye kama ni mwanaume naweza nikasema baba bachelor, ni mtu ambaye bado anajitafuta. Yeah, ni mtu ambaye bado anajitafuta kwenye swala la mapenzi nini yale mandoa ndoa nini. Unajua sio kwa sababu mmependana nyinyi wawili labda ndo wako wewe no.
Kwa mtu ambaye una date naye na hajakuweka ndani anakuwa ni bachelor.
Sasa ni bachelor ni bachelor. Sasa nikitongozana na mwanaume ambaye ana mke wake hivyo sasa nikamuita bachelor kwa sababu ana mke. Ni single nini? Yaani single pa za domo ana mke.
Yes, hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachensky Vuruge. Leo nipo na Chocolate. Anaitwa Chocolate huyu. Sasa hivi ndoa ni kama zinashamiri sana kwa hapa. Spy kaoa mke wa pili, si director wako lakini au kipi ambacho labda unacho kama comment kuhusiana na ndoa? Alafu mke wake ni kama ameondoka hivi.
Mimi sasa hivi ni mtu ambaye nimejitoa sana kwenye masuala ya mitandao. Ya, tofauti na maana hata sometimes hata nawaga nafanya exclusive lakini sijui zinaendeleaje huko kwenye mitandao. Kwa hiyo ni mtu ambaye sipo kwenye mitandao sana, kwa vitu kama hivyo nakuwa sivifahamu sana. Sasa hivi kiukweli na mimi mwenyewe naona ndoa zimekuwa nyingi.
Spy kaoa mke wa pili. Mke wa kwanza kaondoka.
Ai, hey, ni hatari sana.
Hivi wewe labda ungekuwa mke wa kwanza ungefanyaje baada ya kuona wanaoletewa mke wa pili?
Inaumaka.
Inauma, unabaki au unaondoka?
Hayo sasa maamuzi ya kuondoka na kubaki inatokana na mtu, ina depend. Umeona, lakini swala tu la mwanaume wako, mume wako kukuletea mwanamke mwingine ni jambo ambalo huwa linauma sana. Na naweza nikasema mimi kusikia mpenzi wangu anatongoza mwanamke mwingine waga inanipeni kwa kiasi kikubwa. Imagine sasa mwenye mme wake aone mme wake analeta mwanamke mwingine,
Naye ni mume wake.
ni kitu Mungu wangu. Unajua
Naye atakuwa ni mume wa huyo mtu mwingine ambaye amekuja wa pili.
ndio ni kweli, lakini kuna vitu jamani mnatakiwa muelewe. Sisi wanawake tuna roho kama ya kibinafsi. Yaani sisi asilimia kubwa ya wanawake hakuna ambaye huwa anakubali. Yaani hiyo Naweza nikasema ni takribani asilimia kubwa ya sisi wanawake na mimi nikiwemo, hatupendagi kushare. Yaani mimi mme wangu tena aoe mwingine aniletee, aoe mwingine aniletee. Na kwa unakuta mtu anakuwa anajiwekea maswali mengi mwenyewe, ambayo wakati mwingine labda yule mwanaume aliyeoa labda hata hayuko huko. Kwa hiyo hicho kitu jamani, mwe mnatuelewa. Nikianza kulia hapo nimesikia umetongoza, niache tu nilie, maana sisi ndio jinsi tulivyoumbwa. Umeona? Huyo amemshinda, ameamua aondoke, mwacheni tu kwanza akatulize roho, maana ni sisi, yani hata ningelikuwa ni mimi pia lingeniuma. Hata angelikuwa mwingine pia angejisikia vibaya. Umeona?
Sawa bana, ko yupo sahihi kwenye kuondoka.
Mimi siwezi nikamlaumu. Yaani dada mimi siwezi nikamlaumu kwa sababu sijui hata kama ningelikuwa ni mimi ningefanya maamuzi gani. Siwezi nikamlaumu. Yeye aende tu kama alivyoona, ameona vile ndo sahihi kwa upande wake, sio vibaya. Na hata angeendelea kubaki pia sio vibaya, ni yeye ndo angejua anaishije ili kulinda moyo wake. Yeah.
Lakini mke wa pili unamfahamu Mrs. Kabad?
Namjua.
Umewahi kukutana naye sehemu gani labda?
Mara nyingi mabinti wengi wa hapa kwetu nakutana nao sehemu za masherehe. Yeah, lakini mazoea yale ya kuwa tunakutana mtaani,
Waga mnaongea?
kuongea kwenye simu hapana. Yaani binti ambaye nina namba yake kwenye simu yangu ni Masheri Sona. Ndo ambaye waga naongea naye sana, Masheri Sona. Napiga naye story nyingi, ananipigia, nampigia, sometimes tunakutana huko mitaani, lakini kwa wengine
Hamna kabisa.
naonaga tu kwenye mitandao tunakutana sherehe basi.
Mkikutana?
Na hata tukikutana hamna hata kusalimia, kila mtu anaenda kwenye sherehe anajua yake alomleta, kila mtu anakuwa yuko busy. Tutatizamana tu basi.
Sawa, natamani nifahamu kitu kulingana na kitu ambacho kitakuwa kimejitokeza pale msibani. Kuna watu wanadai kwamba kipindi kile mnaenda pale msibani ni kama kuna wasanii ambao sijui walikuwa na kama wanataka kupita na mchele hivi. Maana wewe ndio ulikuwa muhusika pale, akina Edwin Huba, sijui Dogo Zuu na wengine wengine madada hivi ndio mlikuwa mnapika pika pale. Hizi taarifa labda zina ukweli kiasi gani kwamba kuna wasanii walikuwa wanataka kupita na mchele?
Kwanza wasituharibie sifa, kwa sababu pale tulipoenda tulienda ni msibani, hatukwenda kwenye sherehe. Hicho ni kitu cha kwanza wanatakiwa wajue. Sisi pale tulienda kuomboleza, umeona. Na sidhani kama kuna wasanii ambao wana njaa kiasi cha kwamba waibe chakula mpaka cha msibani. Sina uhakika. Cause mimi nilikuwepo pale, nilikuwepo na Edwin, nilikuwepo na Dogo Zuu, yani wasanii wote wa kike tulikuwepo pale. Na chakula kilikuwepo pale nje, tuligawana masufuria. Haya, kilo 15 15 17 ngapi ngapi. Haya, kama ni hizo chai zilikuwepo pale nje, mikate ilikuwa pale nje, anayekuja anapewa anakula hivyo. Na tulipika chakula tukamaliza, hakuna kilichobaki. Watu walipakuliwa chakula wakala wakashiba, na vyombo tukaacha tumeosha. Kwa mimi sikuona aliyeiba mchele, na wala hata yani kama labda waseme labda kuna vile vigavu havikosagi ni masokoni, lakini sio hakuna, yani eti sijui mchele si ulibaki watu wachukue wapeleke. Sikuona, kwa sababu mchele, lile gunia lote la mchele lilokuwepo pale lilipimwa tukapika na mafuta na yani tulimaliza kila kitu, hamna tulichokiacha. Zilikuwepo kama dumu mbili kama tatu za mafuta, tulipikia zote. Yaani kwa wale waliokula ule wali, yani ilikuwa ukichukua wali ukiufinya hivi mafuta, hatukutaka kubakiza kitu. Yeah. Kwa hilo swala la kusema sijui kuna wasanii waliiba, jamani, msituharibie sifa hivyo jamani, hatuna njaa hata kama jamani shida zipo. Hatuna njaa kiasi chote hicho, wallahi. Hey.
Sawa bana, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa kwanza unacho cha kushare na watu ambao wanatutazama kwa muda huu?
Nawapenda. Na nawapenda sana.
Kwa speed
Spidi kafanya nini? Hebu mniache kwanza.
cha kushare na.
Sina cha niache jamani. Yaani sometimes mpaka najuta hivi nilisemaga kwa nini? Ningekaa zangu tu kimya eh.
Asi umesema ili waonyeshe watu kwamba mpo kwenye mahusiano.
So sikusema ili kuwaonyesha, mimi nasema niliwaaminisha kwa sababu ilimbidi wanitolee ile vurugu la Kizoboi.
Waaminishe.
Kwa sababu lile ilikuwa ni dili.
Kizoboi kanunua pikipiki.
Maendeleo jamani, ndio vizuri, ndio vizuri.
Hivi labda ukikutana na Kizoboi kwenye pikipiki lake, mpo tu watu wawili, unaweza ukamuomba lift ya?
Labda Lazima nimuombe lift. Kwa nini nisipande pikipiki ya Kizoboi? Lazima nipande, japo tulitukananaga na nini. Sema napenda wasanii wa kiume hawana mabifu ya ovyo ovyo. Na isitoshe naweza nikasema kwa hapa kwetu hakuna ambaye ana bifu na mwenzie. Hakuna ambaye ana bifu na mwenzie. Kwa hiyo kwa mengine mengi hivyo, kwa sababu kija kuangalia walio wengi tulikuwa tuna utofauti. Naweza nikasema kilichokuwa kinasababisha watu waonekane kama wana utofauti ni vile kuwa hatukutani kwa pamoja sana. Unaona, kwa sababu laiti kama tungekuwa kuna utofauti kati yetu, ushirikiano usingekuwepo msibani siku ile. Nikizani maana najua nyote mlikuwepo na Kivuruge. Kama kungekuwa kuna utofauti kati yetu sisi wasanii, tuseme labda upande wetu sisi wasanii wa kike, kama utofauti ungekuwepo, sidhani kama kungekuwa kuna mshikamano wowote ule siku ile ya shughuli pale. Lakini mimi nilipenda, nilifurahi sana sababu tulikaa sehemu moja, tulishirikiana kupika, kuchota maji bana. Dogo zu maji hapa, si tu tukachote maji, kila mtu anachukua na ndoo iko wapi tunaenda. Bana. Dunia hapa unaona mafuta hapa hamna nini. Bana. Zuebu njoo kwanza kuna hivi na hivi na hivi. Vitu kama hivyo. Kwa ushirikiano kama ule niliupenda sana. Kwa hiyo waendelee na jambo kama lile, ni jambo nzuri. Na kwa upande wangu mimi lilinifurahisha. Nilipenda sana. Nilipenda mno. Yeah.
Napenda tena mkutano.
Kitu kama kile ni kizuri. Tukutane sio mpaka tu kwenye misiba jamani. Tukutane misiba. Hatuombeani shida. Unajua ule ni msiba. Umeona? Ni shida, yani ni shida tena kubwa, bora hata ya magonjwa. Tutaenda kukutizama, Mwenyezi Mungu atakusaidia utakuwa sawa. Kwa mimi nilikuwa na pendekezo kama hilo pia jamani. Kile tulichokifanya kiwe endelevu kwa sababu kinawajengea picha watu wengine, picha nzuri kwa wale ambao walikuwa wanatuona sisi ni watu ambao hatueleweki. Maana kuna watu wakishaona mtu ni msanii anafikiri labda ni muhuni, mtu ambaye haeleweki, watu wa kuoba oba, watu ya wabembe wanasema. Ya, tunapewa majina mengi mabaya. Kwa tuendelee kuwa na ushirikiano kama ule. Kuna mama zetu pia wamejifunza kitu kupitia sisi kutokana na ile picha tuliyoionyesha pale. Kwa sio mpaka misibani tu, mwenzio ana shughuli yoyote ile. Jamani amewaambieni. Jamani kama vile Mr. Spy ameoa. Mimi sikupata taarifa kutokana sikuambiwa. Ya,
Follow kaibio.
ameibiwa nini tena?
Vitu vya ndani.
Ja.
Simu, betri, hela.
Na sisi tutapasuka na matatizo. Yaani ukishaona mtu anakuja kukuibia anajua unavyo. Sawa, mimi nampa pole, nampa pole jamani. Mimi sina taarifa zote hizo jamani. Huo wali wa space kwenda kula mimi hata sijui. Jamani. Sema shida nini? Watu wamenirudisha nyuma. Watu wamenirudisha nyuma, waliniibia vitu vyangu. Kwa hiyo si niliibia simu yangu.
Wamekuibia nini?
Umeona? Kwa hiyo nimeshakuwa na simu lakini nilirenew namba. Kwa hiyo nimepoteza vitu vingi. Nilikuwa na magrupu ambayo tulikuwa tunachati wote tunaongea kwa kwenye mitandao, lakini nilipoteza vyote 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 sina. Kwa hiyo sasa hivi follow akinikumbuka akinipigia ndo na save. Haya. Big Jack akinikumbuka akinipigia ndo na save. Yeah. Kwa
Amri the Genius.
naye pia naongea naye jamaa yangu.
Yes, hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza Chocolate. Bye bye. Hey, hey, hey.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.